Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaze mtaji utatoka wapi. Haijalishi wanaokupinga ni wakubwa kama mlima Kilimanjaro. Neno linasema kila mlima utasawazishwa na kila bonde litainuka tena. Kama uliwekwa chini, ni zamu yako ya kuja juu. Mtu mmoja sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua biashara yako unaomba kwa ajili ya kumwamini Kristo na wala sio madhabahu ya sangoma, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa nini wao wamiliki utajiri na kati fedha na dhahabu ni za baba yetu? Kama baba yetu ametupa fedha na dhahabu, fedha na dhahabu haziko kwa wachawi, haziko kwa waganga, haziko kwenye madhabahu ya ukoo, ziko kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amen. Karibu mtumishi wa Bwana.
Ninasoma katika jina la Yesu. Lakini sasa uwe hodari,
Uwe hodari.
e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi hii na bahari na nchi kavu, nami nitaitikisa mataifa yote, na vitu vilivyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu,
Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu.
asema Bwana wa majeshi. Amen.
Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye maombi. Amen. Nataka tuombe kama vile tunakufa baadaye. Katika swala la kuomba huwa sifanyi utani. Bwana asifiwe sana. Pengine tunafahamiana lakini ni tukiwa hapa hatufahamiani. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka ni kile kilichoshindikana kwenye biashara yako kiwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafundisha somo la ndoto nilikutana na ndoto nyingi nyingi sana watu wakituma. Wengine wanakumbana na vitu vya ajabu kwenye biashara zao. Wengine wanafanya mambo ambayo sio sawa kwenye biashara zao ili kujipatia tu utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie utajiri na heshima viko kwa Bwana. Wafanyabiashara, uchumi wa Tanzania uko kwenu. Nyie ndio mtakaosababisha Tanzania mpya izaliwe. Na lazima ujikane, sema kujikana. Haijalishi anayefanya biashara unayofanya ni Freemason. Hakuna Freemason juu ya Kristo Yesu Bwana.